Yamefanyika katika hiki kipindi ninachokizungumzia, kuanzia katika hii miaka 17 tangu Mwembe Yanga ya kwanza. Kikwete aliingiza mambo kitu kingine. Leo hii umeme kuna shida kubwa sana ya umeme hapa nchi hii. Mvua ikinyesha wanasema hamna umeme kwa sababu ya mafuriko. Isiponyesha hakuna umeme kwa sababu ya ukame. Sawa sawa. Mvua analeta Mungu, isipokuja ukame analeta Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio mwenye dhambi ya sisi kukosa umeme. Ndugu zangu wa Temeke, hatuna umeme sio kwa sababu mvua zimekuwa nyingi au zimekuwa chache. Hatuna umeme sio kwa sababu ya ukame wala mvua nyingi. Hatuna umeme kwa sababu ya maamuzi ya kifisadi yaliyofanywa na serikali yetu. Yalianza kidogo wakati wa Mkapa, yalishamiri, yalitia fora wakati wa Kikwete. Tegeta Escrows, mnakumbuka? Njoo nyewe waita wawekezaji wanaoitwa wawekezaji waje wajenge limtambo la kuzalisha umeme ambao ni ghali, unafilisi TANESCO. Na TANESCO wanalipa, kuwe na umeme kusiwe na umeme, wanawalipa wale wenye Tegeta, wenye ule mtambo wa umeme wa Tegeta. Pale Ubungo pale siku hizi inaitwa Symbion. Kipindi fulani iliitwa ile iliyomuondoa nani? Sio Songas. Iliyomuondoa nani mzee wa Monduli? Richmond. Richmond inaitwa Symbion siku hizi. Ukienda Mwanza kuna wengine nimewasahau majina. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba wakati wa Kikwete aliingia mikataba na makampuni ya kigeni kujenga vinu vya kufua umeme na kuiuzia TANESCO ambavyo vimeifilisi TANESCO. Umeme inayonunua TANESCO kutoka IPTL Tegeta, kutoka Symbion Ubungo, kutoka Mwanza na kwingineko ni umeme ghali, na wanalipa hiyo hela wawe wanahitaji huo umeme au hawahitaji. Wanalipa capacity charges wawe wamenunua huo umeme au hawajanunua, uwe umetengenezwa au haujatengenezwa. Mnanifahamu? Sasa kuna rushwa sana, kuna ufisadi sana TANESCO. Sikatai. Kuna ufisadi kweli, kuna upigaji kweli kwa lugha ya sasa. Lakini sehemu kubwa ya upigaji ambao unafanya hatuna umeme ni upigaji wa kwenye hiyo mikataba ya kifisadi iliyoingiwa wakati huo. Nilikuwa bungeni mara ya mwisho miaka 7 iliyopita. Wakati nilipokuwa bungeni, TANESCO walikuwa wanalipa kwa kila shilingi 100 wanayotengeneza, walikuwa wanalipa shilingi 40, walikuwa wanalipa asilimia 40 ya mapato yao kwenye haya makampuni yaliyojenga Vinu vya umeme IPTL Tegeta, Symbion Ubungo na Mwanza, na makampuni kama matatu hivi yalikuwa yanachukua 40% ya mapato ya TANESCO. 60% inayobaki ilipe mishahara ya wafanyakazi, ifanye repair ya mitambo ya kufulia umeme, irekebishe hayo mabwawa, na haya mabwawa yamekuwa ya siku nyingi, mitambo yake imechakaa. Hizo transmission line hizo, hiyo njia za umeme kubwa hizo zikichakaa zinapoteza umeme kama maji kwenye gunia. Zinahitaji kurekebishwa, zinahitaji kufanyiwa repair kila mara. Unafanya repair kama una hela. Kama huna hela unashindwa kufanya repair ya mitambo ya kufulia umeme na repair ya njia za kufanyia ya kusafirisha umeme huo kutoka unakozalishwa mpaka unakotumika majumbani na viwandani. Kwa sehemu kubwa ya TANESCO, ya pesa ya TANESCO inakwenda kwenye makampuni ambayo yanapata hela yatengeneze umeme au yasitengeneze umeme. Hiyo inayobaki 60% ndio inafanya mengine yote yanayofanyika, na yenyewe vile vile bado inaibiwa, inapigwa na yenyewe. Kwa katika mazingira hayo umeme utapatikanaje? Umeme utapatikanaje kama wizi ndio huo? Lakini ni vigumu kusema. Mtu akisema hatuna umeme kwa sababu Mungu ndio hajaleta mvua, kama hujui kinachoendelea serikalini na TANESCO, kama hujui ya mikataba hii, utaamini Mwenyezi Mungu ndio hatupendi, hatuletei mvua, au akituletea analeta nyingi kupita. Watu wamekufa sana juzi hapa Rufiji, hauna kosea, kwa mafuriko. Kwa nini watu wamekufa kwa mafuriko? Kwa nini? Ukiwasikiliza serikali hii na mawaziri, ni Mungu, ni Mungu. Kazi ya Mungu haina. Kwa hiyo hakuna wa kulaumiwa, hakuna anayeuliza hivi hivi haya maji yametoka wapi? Haya mengi haya, miaka miwili iliyopita mitatu hayakuwepo, yametoka wapi? Wamejenga bwawa, wameliita jina la baba wa taifa ili tusiseme uchafu wake, linaitwa jina la Julius Kambarage Nyerere ili msiseme, msianze kuchokonoa chokonoa. Lile bwawa wataalamu walisema huwezi ukajenga bwawa hivi, unatengeneza maafa. Magufuli akasema lazima tujenge. Wamejenga vibaya vibaya, maji yameanza kujaa, hilo ukuta waliojenga unaelemewa na maji yanayojaa nyuma ya, wamefunga mto, maji yamejaa yamejaa yamejaa, litasombwa na maji, yafungulieni. Maji yamefunguliwa huko, maji.